Also from Pastor Peter.
Kapokea salamu tele pia kutoka kwa mchungaji Peter.
He had to leave for some assignment in Lamu.
Ilibidi aondoke kwa ajili ya kazi kule sehemu za Lamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So pray for him
Muombeeni
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
We'll still continue with our series,
Tunaendelea na mafundisho yetu ya msururu,
building a strong relationship with God.
kujenga uhusiano ulio dhabiti na Mungu.
And we have been looking at the importance of growing in love.
Na tumekuwa tukiangalia umuhimu wa kukua katika upendo.
The importance of love.
Umuhimu wa upendo.
And in Matthew, according to Matthew 22:36 all the way to 39,
Na kulingana na Mathayo 22, 26 mpaka 39,
36.
36,
Jesus emphasized, he was asked, which is the biggest, the greatest commandment?
na Yesu akawa anatilia mkazo akiulizwa ile amri kuu ni gani?
And he said the greatest commandment is love the Lord your God with all your heart, with all your strength, and with everything that is within you.
Na akasema mpende Bwana Mungu wako na nguvu zako zote na kila kitu kilicho ndani mwako.
And he said the second one is like the first one.
Na akasema ile ya pili ni kama ile ya kwanza,
Love your neighbor as you love yourself.
mpende jirani yako jinsi ujipendavyo wewe mwenyewe.
And so we have been looking at the role of love in bettering not only our relationship with God, but also with one another.
Na tumekuwa tukitazama umuhimu wa upendo katika kuboresha uhusiano wetu, si tu na Mungu lakini miongoni mwetu sisi wenyewe.
That you become a better person when love begins to grow and be nurtured within yourself.
Ya kwamba unafanyika mtu bora wakati upendo unaanza kukua na kukuzwa ndani mwako.
Because nobody that is born perfect,
Kwa sababu hakuna aliyezaliwa akiwa amekamilika.
nobody is born with good habits and good character.
Hakuna aliyezaliwa na tabia nzuri na maadili mazuri.
But love is able to work in your life to become a better person.
Lakini upendo unaweza ukatenda kazi maishani mwako ukafanyika mtu bora.
And we have spoken very many things. I've taught some of them are on the screens over there. Those are all the things. I cannot repeat all of them.
Na nimefundisha mambo mengi ambayo pia yako kwenye, yanaonyesha kwenye ubao pale ya kwamba siwezi karejelea.
You can always see the media team and access all these materials.
Ya kwamba waweza onana na wale kikundi cha media na ukapata hayo mafundisho yote kwenye mtandao.
But today we are on, last time I think we were on 1 Corinthians chapter 13,
Na nakumbuka mara ya mwisho tulisoma Wakorintho wa kwanza 13
verse 1 to 8.
1 mpaka
I want to ask Mercy to just read it quickly and then we pick it from there.
First Corinthians.
13
Naenda kusoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza
to 8.
mpaka 8. Hata kama nikinena lugha za watu na hata za malaika, lakini kama sina upendo, mimi nimekuwa kama sauti ya debe tupu au kengele. Tena naweza kuwa na kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu, nikafahamu siri zote na kujua kila kitu. Naweza kuwa na imani yote, hata nikaweza kuihamisha milima, lakini kama sina upendo mimi si kitu. Nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikiutoa mwili wangu uchomwe, kama sina upendo hiyo hainifai chochote. Mwenye upendo huvumilia, hufadhili. Mwenye upendo hana wivu, hajidai wala hajivuni.
Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake binafsi, wala hana wepesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya, hafurahii uovu, bali hufurahia ukweli. Mwenye upendo huvumilia yote, huamini yote na hustahimili yote. Upendo hauna kikomo kamwe. Kama kuna vipaji vya kutangaza ujumbe wa Mungu, hivyo vitatoweka siku moja. Kama ni vipaji vya kusema lugha ngeni, vitakoma. Kama kuna elimu, nayo itapita.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
I think last time we stopped at verse number 4.
Ninadhani wakati uliopita tulikomea pale mstari wa 4.
We stopped at verse number 4,
Tulikomea katika mstari wa 4.
where the Bible says love suffers long and is kind.
Nasema ya kwamba upendo huvumilia na ufadhili.
Love does not envy. Love does not parade itself, is not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, is not provoked,
Inasema ya kwamba
thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in truth, bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things.
mwenye upendo hana wivu, hajidai wala hajivuni. Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake binafsi, wala hana wepesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya. Hufurahia uovu bali hafurahii uovu bali hufurahia ukweli.
Now, when we were looking at verse number 4, I said that the love suffers long, and I talked about the fruit of patience.
Tulipoangalia mstari wa 4 tulisema ya kwamba upendo huvumilia, na tukatazama ile tunda la uvumilivu,
That patience, nobody is born with patience.
ya kwamba kuvumilia, hakuna aliyezaliwa na tunda la uvumilivu.
And most of the time,
Na wakati mwingi
you find yourself, for you to achieve or access anything, you have to wait.
unapata ili uwafikie mambo fulani lazima ungoje.
And for you to be able to wait and you are not bothered,
Na wewe kukua wa kuvumilia na usitatizike,
there need to be the ability of patience inside of your life.
lazima kuwe na uwezo wa kuvumilia ndani ya maisha yako.
Your heart has to be filled with the patience.
Lazima ujazwe na uvumilivu.
And so when the Bible says that love suffers long,
Wakati Biblia inasema ya kwamba upendo huvumilia,
love suffers long,
ya kwamba upendo huvumilia,
that it is only through love that you are able to sustain yourself
ni kupitia tu upendo huo ya kwamba unaweza ukastahimili
waiting for that which needs to happen, and it has to take time.
ukingojea kile ambacho ninafaa kutukia na kinachukua muda.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
And I told you from the time Abraham was promised Isaac and the time Isaac literally came
Na nilikuambia ya kwamba kuanzia wakati Abrahamu aliahidiwa Isaka mpaka wakati Isaka aliwadia ilichukua takriban miaka 25.
was 25 years. And what sustained Abraham all that time
Na nini ilimweka Abrahamu hiyo muda yote?
is his love for God.
Ni upendo kwa Mungu.
The love that he had towards God
Ile upendo aliyekuwa naye kwa Mungu
sustained him, kept him waiting upon the promises of God.
ilimuweka akingojea ahadi ya Bwana.
He knew that one thing I am sure about,
Alijua kwa hakika neno moja ambalo anauhakikisha, jinsi ninavyompenda Mungu,
the way I love God, the same way God loves me.
hivyo ndivyo pia Mungu ananipenda.
And a day will come if I can only continue waiting, if I can only continue loving him, if I can only continue waiting upon him,
Na siku itawadia, ikiwa nitangojea tu tena, ikiwa nitaendelea kumpenda, ikiwa nitaendelea kumngojea,
surely I will see his goodness being accomplished in my life.
hakika nitaona wema wake ukiwa unatimizwa katika maisha yangu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Mungu.
And I said the other Sunday,
Na nikatazama Jumapili iliyopita,
there are some things, if they will happen into your life,
kuna mambo ambayo yatatukia maishani mwako.
you have to pay to learn patience.
Lazima ujifundishe uvumilivu.
You have to learn to wait.
Lazima ujifundishe kungoja.
And that patience does not just appear in your life.
Na uvumilivu huo haikuji tu kwa hivi kwa maisha yako.
It is a product of the love of God.
Inakuwa ni kutokana na upendo wa Mungu.
It is brought about in your life by love of God.
Inakuja maishani mwako na upendo wa Mungu.
Love is able to nurture patience inside of your life.
Upendo unaweza ukakuza uvumilivu ndani ya maisha yako.
I don't know whether you have seen people who are, you can tell them tomorrow, you just make a promise and you tell them, tomorrow I will do something for you.
Sijui kama umekumbana na watu ambao unafanya ahadi unawaambia kesho nitakutendea jambo fulani.
By 6 in the morning, they call you already.
Saa 12 asubuhi wanakupigia simu tayari.
Did I hear right? I thought you said today. And you ask them, we just woke up.
Na unamuuliza, tumeamuka tu.
And you begin to realize these people are battling and struggling with the patience.
Na unaanza kutambua ya kwamba hawa watu wanang'ang'ana na uvumilivu.
A logical person will wait the day to end.
Mtu aliye mwema atangoja siku iishe,
And then now they can think about reminding you.
alafu watafikiria kukukumbusha.
Hallelujah. But somebody will call you right in the morning at 6.
Haleluya. Lakini mtu atakupigia simu asubuhi saa 12.
Hallelujah. And then they on and on, and somebody will say, they will call and tell you, they will try to be technical.
Haleluya.
Wajua nilitaka nijua ni saa ngapi ili nijipange. Ujipange aje? Mimi ndio nilikwambia nitakupanga. So you realize we have a lot of, we are not patient.
Unagundua ya kwamba hatuna uvumilivu.
We lack patience.
Tunakosa uvumilivu.
And you see, this is the reason why every day you have a different prayer points.
Na ndio maana unaona kila siku una kipengele tofauti cha kuombea.
You cannot be consistent with the certain prayer points until they are met.
Huwezi kuwa na uendelevu wa vipengele fulani vya maombi mpaka vitimilike.
You keep on having a different prayer list every day.
Unaanza kuwa na orodha tofauti ya kuombea kila siku.
Hii wacha niweke kando, ni kama ambaye si mapenzi ya Mungu. Wacha ni unaandika nyingine. Wacha ni and you realize within a month you got so many prayer items.
Na unagundua ya kwamba kwa muda wa mwezi mmoja una orodha ya vitu vingi vya kuombea.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
At the appointed time,
Katika muda ulioteuliwa
I will make all things beautiful.
nitafanya mambo yote ya kupendeza.
There is always an appointed time for everything that were to happen in your life.
Kuna ile muda ulioteuliwa kwa kila jambo ambalo linatukia katika maisha yako.
For everything that God will do into your life,
Kila kitu ambacho Mungu atatenda maishani mwako, kuna ile muda ulioteuliwa.
there is an appointed time. But between now and the appointed time, what will sustain you waiting on the promise is patience inside of your life.
Lakini katika wakati huu na kufikia huo muda, nini itakuweka ukingojea ahadi? Ni uvumilivu ndani ya maisha yako.
Because even if you are restless,
Hata kama ikiwa hauna hujatulia,
Even if you are restless, sometimes you cannot shorten the process.
Hata ukiwa katika hali ya kutotulia, hauwezi ukaifanya ikakuwa fupi.
You cannot shorten the process.
Huwezi ukafanya hiyo safari ikawa fupi.
So allow patience to be born and nurtured inside of your heart.
Karuhusu uvumilivu kaweze kuzaliwa na kukuzwa ndani ya moyo wako.
And love is able to nurture patience inside of your life.
Na upendo unaweza ukakuza uvumilivu ndani ya maisha yako.
It will give you the stamina to patiently wait.
Itakupa ile misuli ukangoje kwa uvumilivu.
Because there are some miracles, whether you like it or not, you have to wait for them.
Kwa sababu kuna miujiza mingine, upende usipende, lazima ungojee.
There are some promises.
Kuna ahadi zingine,
Doesn't matter how restless you be, you have to learn to wait.
haijalishi kutotulia kwako, lazima ujifundishe kungoja.
You have to learn to wait.
Lazima ujifundishe kungojea.
Sometimes years.
Saa zingine miaka.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So love suffers long.
Kwa hivyo upendo huvumilia.
It is able to help you to persevere.
Inaweza kusaidia kustahimili.
There are things you can never achieve them until you go through a moment of perseverance.
Kuna mambo huwezi ukafikia mpaka upitie ile muda ya uvumilivu.
Now, a story is told about an eagle.
Hadithi inasemwa juu ya tai.
Type. An eagle, research says, sometimes when they grow old
Wanapokuwa wazee
and the nails have, they cannot be able to grab things.
na ile makucha yao haiwezi ikachukua vitu, ikaokota vitu.
They have grown old.
Wamekuwa wazee
The wings have grown heavy.
na yale mabawa yamekuwa mazito
And the beak is also weak.
na mdomo pia haina nguvu.
So they need a new beak.
Kwa hivyo wanahitaji mdomo mpya.
They need new, good, how do we call them? Huh? What do you call them? Huh? Talons. Yes, that's the one. Now, what happens?
Nini inatendeka?
They need new wings, new feathers.
Wanatengeneza mabawa mapya.
They need a fresh beak.
Wanahitaji mdomo mpya.
They also need new talons.
Wanahitaji pia zile kucha mpya.
So they have to make a decision.
Lazima wafanye uamuzi.
They go to a mountain,
Wanaenda kwenye mlima
and one thing they have to do,
na wanatenda kitu kimoja.
they have to pluck the old feathers
Lazima wang'oe yale mabawa ya mzee, yale manyoya,
so that new ones can grow.
ili mpya ikaweze kukua.
They have to knock the beak on a rock.
Lazima wagongeshe yule mdomo katika mwamba,
The old beak on the rock until it goes off and a new one begins to come up.
wagonge ile mdomo kwenye mwamba mpaka itoke, na mpya inaanza kukua.
They also make sure that they take off. It's a painful process.
Ni hali ya uchungu.
The talons, the old talons, they have to go through that rock process until they shed off the old talons.
Yale makucha wanakwaruza kwenye mwamba mpaka yatoke,
And then they remain there with all the ash weather
na wanabakia pale na ile hali ya
until they get a new beak,
mpaka wapate mdomo mpya,
they get new feathers, and new talons grow up.
wanapata manyoya mapya na kucha mpya zinakuwa.
And then now they are ready for the next phase of life.
Alafu wanajitayarisha kwa sehemu nyingine ya maisha.
Now, all that process
Hiyo hali yote ni ya uchungu, lakini wanavumilia.
is very painful, but they persevere. There are certain things you have to persevere them.
Kuna mambo fulani lazima uyavumilie.
They will be painful moments, painful processes, in our lives.
Kutakuwa na wakati ya uchungu na hali za uchungu katika maisha.
But for you to enter into a realm of renewal,
Lakini wewe kuingia katika upeo wa kufanywa upya,
for you to enter into a new realms of new things,
ili kuingia katika upeo wa mambo mapya,
you have to go through that process.
lazima upitie katika hiyo hali.
It's a rite of passage.
Ni hali ya kupitia,
It's a rite of passage.
ni hali ya kupitia.
And for once an eagle goes through that process,
Na wakati tai anapitia katika safari hiyo,
he's able to get to hunt again.
anaweza ingia tena.
Anaweza akaenda akaweza kuwinda tena. Anaweza akaenda akapaa juu, kwa sababu sasa yuko na mabawa mapya. Kucha zake sasa ni mpya, zinaweza zikafanya nini? Zikashika kitu kwa nguvu. Blessed be the name of the Lord. There are some eagles that they can literally grab a cat and fly away.
Libarikiwe jina la Bwana. Kuna tai wengine wanaweza wakachukua paka na wakaenda naye.
Some can even grab small dogs
Kuna wale wanashika wale mbwa wachanga na wanaenda nao,
and they fly away. And with a new beak,
na ile mdomo mpya
they are able to feed.
wanaweza wakakula.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Glory be to God. Now, this process does not take a month.
Hii safari haichukui mwezi tu,
They cannot eat. Kwa sababu sasa ule mdomo wake ameupiga kwa mawe umetoka, ule ambao umebakia uko soft sana, huwezi ukala.
hawawezi kula,
So anaingia kwa kipindi cha saumu. Wewe saumu ya siku moja inakushinda, ya Tuesday inakushinda. Tai yeye anaenda zaidi ya mwezi. Ali chakula anakula aje? Hawezi kula. Ana mabawa, anavumilia baridi. Wacha wewe ushaanza kutafuta, Julai imekuja, umeanza kutafuta blanketi ziko wapi? Umeanza kutafuta duvet ziko wapi? They persevere in the mountain.
wanavumilia kule mlimani,
They persevere in the mountain.
wanavumilia kule mlimani.
That's why today's believers,
Ndio sababu waumini wa siku hizi,
the blessings that come through perseverance has never been their portion.
kwa sababu ni zile baraka zinatokana na uvumilivu, haijakuwa sehemu yao,
Has never been their portion.
haijawahi kuwa sehemu yao,
Because they lack the ability to persevere.
maana wanakosa uwezo wa kuvumilia.
They want instant coffee, instant prophecies, instant miracles, instant tea,
Wanataka ile unabii ya saa hizo, ile miujiza ya saa hizo, ile chai ya saa hiyo, saa hiyo,
instant everything,
kila kitu wapate saa hiyo, ile miujiza ya hapo kwa hapo, yale waume wa hapo kwa hapo, wale wake wa hapo kwa hapo.
instant miracles, instant husbands, instant wives. Somebody tells you, give me time, let me think over this.
Mtu anakuambia nipe muda nikaweze kutafakari juu ya haya.
There are countless other people, Bwana. God has so many billions of people in the globe. I cannot continue waiting for you forever. You throw tantrums.
Kuna watu wengi Mungu ameumba hapa ulimwenguni na unaanza kulalamika.
Some of us have lacked that ability to wait for some miracles that were meant to happen into your life, but because you lack patience, you have never accessed one.
Wengine wetu tumekosa hiyo uwezo ya uvumilivu, na kwa sababu miujiza ilikuwa itendeke maishani mwako haijatukia kwa sababu ulikosa uvumilivu.
You lack patience.
Unakosa uvumilivu, huwezi ukangojea.
You can't wait. Hallelujah.
Haleluya.
You can't persevere.
Huwezi ukawa mvumilivu.
May God help you through this season.
Mungu akakusaidia wakati huu
That you enter to a realm that you can pay the price to persevere.
ili ukaingia katika upeo ya kwamba ukaweza kulipia gharama ya kuvumilia, ya kuvumilia,
To persevere. Not only waiting, but waiting under perseverance.
si tu kungojea, ukingoja ukiwa uvumilivu,
And at God's appointed time,
na kwa wakati ulioteuliwa na Mungu
you receive that which is made of God.
utapokea kile ambacho kimetengenezwa na Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Instant, instant, instant.
Hapo kwa hapo, Hapo kwa hapo.
Mpaka wengine mnapeana, mnasema nenda, nenda, nenda. Yule akikutabiria mwosho mmoja. Listen, come back to the Bible.
Sikiza. Rejea kwenye Biblia.
Come back to the Bible.
Rejelea Biblia.
Come back to the Bible.
Rejelea Biblia.
Come back to God.
Rejelea Mungu.
In God, there is perseverance.
Ndani ya Mungu kuna uvumilivu.
Get a prophecy, yes.
Pata unabii ndio.
Get what a word of knowledge.
Pata neno la hekima.
Pray and fast.
Omba na kufunga.
But also, there is perseverance.
Lakini pia kuna uvumilivu.
And sometimes is no sweet moments.
Na wakati mwingine haikui ni mambo matamu.
People will persevere difficult moments.
Watu wanavumilia nyakati ngumu.
Go and research how many years Joseph waited between the time he dreamed, when he got sold, he went worked at Potiphar's house, went to prison, came out of the prison. All that was perseverance.
Enda ukafanya utafiti kuanzia wakati Yusufu alipokea ndoto, akafungwa, akaenda kwa nyumba ya Potifa na hadi ndoto yake ukatimia.
Between what he dreamt,
Kati ya ile aliota,
the day he dreamt,
ile siku ambaye aliota
and the accomplishment, the actualization of the dream that he dreamt,
na kutimilika, na kutimilizwa kwa ile ndoto ambaye aliota,
there were years of perseverance, suffering.
kulikuwa na miaka ya kuvumilia,
He was actually got hold is by his own brothers.
kuteseka.
That's family rejection.
Alishikwa na ndugu zake, hiyo ni kukataliwa kwa jamii.
They threw him in a pit.
Wakamrusha shimoni,
And before he knew,
na kabla hajajua,
and before they threw him in the pit,
na kabla hawajamrusha kwenye lile pango,
they mishandled him.
wakampiga kidogo.
Uh-uh. Sijasema wakampiga, they mishandled. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Tunaweza sema walimtesa, hawakumtendea wema. Blessed be the name of the Lord. Now, imagine the trauma.
Ile hali ya kuvumilia.
These are your elder brothers.
Hao ni ndugu zako wakubwa
And they are not happy for you.
na hawajafurahia kwa ajili yako.
They have bound you.
Wamekufunga,
They have thrown you into the pit.
wamekurusha kwenye pango.
Wacha wewe, mtu amepita tu, hakukuona, hakukusalimia, tayari umekasirika. Mtu tu amepita, hakukuona, yani ulikuwa uko pale, yani siku hizi hamuoni watu. Ama mnatuona sisi hatufai. Where is he coming from? Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
May love help you
Upendo ukakusaidie,
sharpen and groom your character.
ukaweke makali moyo wako.
So perseverance
Uvumilivu
from the time he dreamt,
kuanzia wakati alipopata ndoto, miaka hiyo yote, miaka hiyo yote.
all those years, all those years, thrown into the pit, akitupwa ndani ya shimo.
Amen.
Wajua walimshika, walimvamia. Hawa ni ndugu zako. Walimvamia, wakamtupa kwa shimo. Wengine wakadebate, wengine hata walikuwa wanasema, you can imagine watu wamekufunga na wanasema huyu tunamuua leo, tunamuua. You know that it is because of your dream that you are dying.
Unatambua ya kwamba ni kwa ajili ya ndoto yako ambayo unakufa.
Imagine you are there.
Uko hapo,
People are debating
watu wanakuwa na mazungumzo
when they are killing you.
Wakati wanataka kuua,
Because now they have gotten hold of you.
kwa sababu wamekushika.
In fact, they had said when he was coming, they said the dreamer is coming.
Alipokuwa anakuja wakasema mwenye ndoto ndio yule yuaja.
Hallelujah. And the traders passed along.
Na wale wanunuzi wakawa wanapita.
Now, thank God for the eldest son.
Na mshukuru Mungu kwa yule ndugu mkubwa.
He told the rest,
Akawaambia wale wenzake,
we cannot kill him.
hatuwezi tukamuua.
Let us not kill our brother.
Tusimuue ndugu yetu.
Let us sell him.
Wacha tukamuuze.
Akatengezwa pesa. He became an item for trading.
Akawa ile bidhaa ya kuuzwa.
He was sold
Akauzwa
to a far country, to Egypt, from Middle East to Egypt.
kwa nchi ya mbali kule Misri. Kuanzia kati ya mashariki mpaka Misri.
And you are being sold as a slave.
Unauzwa kama mtumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When he went to Egypt,
Wakati alipoenda Misri,
Potiphar bought him.
Potifa alimnunua.
It was, yani unapigwa bei, unanunuliwa kama mkate. Unanunuliwa kama mkate. Na si kwamba ati ni mfanyikazi, wewe unanunuliwa kama mtumwa. You have become a slave. You are coming from being a favorite son. Do you know what that means?
Umefanyika mtumwa, umetoka kule ule mwana bora na kufanyika mtumwa.
You are coming from a favorite son.
Umetoka kuwa ule mwana bora.
Your parents, you are the best in your parents' house,
Wewe ndio ulikuwa bora zaidi katika nyumba ya wazazi wako.
treating you good.
Walikuwa wakikushughulikia vyema.
But now you have entered another phase of life,
Na sasa umeingia katika sehemu nyingine ya maisha ambayo si nzuri.
which is rough. Still a dreamer.
Bado unaota.
Why are you there?
Kwa nini uko hapo?
Because of a dream.
Kwa sababu ya ndoto.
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 Now, when he went into Potiphar's house,
Wakati alipoingia katika nyumba ya Potifa, hivi ndivyo Biblia inasema,
this is what the Bible says. He began to work with all his heart.
alianza kutenda kazi kwa moyo wake wote.
With all his heart.
Kwa moyo wake wote.
He did not have some attitudes.
Hakuwa na ile tabia isiyo nzuri.
There are some guys, is it Psalms 137?
Kuna wengine katika Zaburi 137
Ilikuwa ni 137. Those who said, how can we sing the songs of our Lord in a foreign land?
waliosema tutaimbaje nyimbo za Bwana wetu katika
Can you confirm that? They were taken as captives to Babylon.
nchi geni. Walipelekwa kama mateka kule Babiloni.
Hallelujah.
Haleluya.
Is it 137? Yes. Psalms 137 verse number 4. These people, they were bitter.
Hawa watu walikuwa na machungu.
They were told, praise the Lord.
Waliambiwa Bwana asifiwe, mshujudu Bwana.
Worship the Lord. They said, how can we sing the songs of the Lord in a foreign land?
Wakasema twawezaje kuimba wimbo wa Mwenyezi Mungu katika nchi ya kigeni?
Where was God when we were taken captive?
Alikuwa wapi Mungu wakati tulitekwa?
When I was dreaming,
Wakati nilipokuwa nikiota ndoto,
God did not tell me I will suffer because of these dreams.
Mungu hakuniambia nitateseka kwa ajili ya ndoto hizi.
Look at Joseph.
Tazame Yusufu.
The difference between Joseph and these Jews,
Tofauti ya Yusufu na hawa Wayahudi,
they got offended
walichukizwa
when they were being taken captives to Babylon.
walipokuwa wakichukuliwa mateka kwenda kule Babiloni.
But for Joseph,
Lakini kwa Yusufu
he had easier time.
alikuwa na muda wa
He persevered.
alivumilia, alivumilia kupitia hiyo safari.
He persevered through the process.
May you find it worthy to persevere through the process.
Ukapate ya dhamana kuvumilia kupitia hiyo hali au safari.
And it is only love that is able to give you that muscle of long suffering and perseverance.
Ni upendo tu inaweza kupea ile misuli ya kuvumilia.
Because when Joseph entered to the land of Egypt,
Wakati Yusufu aliingia kwenye nchi ya Misri,
the way he persevered all through,
vile alivyovumilia
when he entered the Potiphar's house,
alipoingia nyumba ya Potifa,
he loved his work.
alipenda kazi yake, alipenda bwana wake,
He loved his master. He loved the assignment around that place.
alipenda kazi ambayo alipewa mahali pale.
He began to work with all his heart and with all his mind.
Alianza kutenda kazi kwa moyo wake wote na akili zake.
Everything around the homestead and everything that Potiphar had began to prosper and to be better.
Kila kitu ambacho Potifa alikuwa nacho kilifanyika bora na kunawiri.
He had a positive attitude.
Alikuwa na mtazamo ulio mwema.
And the Bible says, a day came, he found himself in prison.
Na Biblia inasema, na siku ikawadia akajipata kwenye gereza.
The baker came and the butler also came.
Yule mwenye kutengeneza mikate, kukoka mikate, na ule mwenye kutengeneza divai wakawa hapo.
He did not say, I cannot interpret your dreams and I'm still in prison.
Hakuwaambia sitatafsiri ndoto zenu na ningali kwenye gereza.
He served.
Aliwatumikia, aliwahudumia, aliwasaidia.
He served them. He helped them. Even he told them, when you go out,
Aliwaambia mtakapotoka huko nje nikumbukeni.
remember me. And let me tell you,
Wacha nikwambie,
he did not, one of the servants who survived,
yule mtumishi mmoja ambaye alitoka pale gerezani,
yule ambaye hakuuawa, mmoja aliuawa, aliambiwa tutakuua. Yule mwingine alisurvive. Alipo survive, siku moja mfalme akaota. And that was God's appointed time.
na hiyo ndio ilikuwa wakati teule wa Mungu.
If when there was no assignment, even if he got out,
Wakati hakukuwa na kazi ya kutenda, hata kama angetoka nje.
he would just be mahabusu tu ambaye amefunguliwa, amekuwa huru. Blessed be the name of the Lord. Na pengine angepatikana, but because he was in a prison,
Libarikiwe jina la Bwana. Na kwa sababu alikuwa gerezani,
when the servant told the king that there is one Jew,
mtumishi akamwambia mfalme kuna Myahudi mmoja.
they knew where to find him.
Walijua ni wapi wangempata.
So the locality is important.
Kwa hivyo maeneo ni muhimu.
So sometimes learn to persevere in a locality.
Kwa hivyo jifundishe kuvumilia katika maeneo fulani.
If he had got, angekuwa aliachiliwa, angekuwa alienda sehemu nyingine ya nchi, wakati angehitajika. Sasa mlango wake umefunguka, baraka yake imefunguka, angekosa kuonekana. So lack of perseverance causes us to lose things prematurely.
Kukosa uvumilivu inasababisha tukakose vitu kabla havijatimia.
One day I stood here, I taught you about the place and the grace.
Mahali siku nyingine nilisimama hapa nikawafundisha kuhusu maeneo na neema.
How many remember that sermon?
Wangapi wanakumbuka mafundisho hayo?
Now, let me tell you, the prison was important
Wacha nikwambie, gereza ilikuwa muhimu kwa Yusufu.
for Joseph. Was important.
Ilikuwa muhimu
Because that location
kwa sababu maeneo hayo
caused him to be united with his destiny.
ilifanya akaambatanishwa na hatima yake.
So some prisons are not bad.
Kwa hivyo gereza zingine si mbaya.
Unasumbuka kwa sababu hauna uvumilivu. Mwambie mwenzako gereza zingine si mbaya.
Gereza zingine si mbaya.
Ni muhimu.
Ni muhimu.
Some seasons in our lives
Nyakati zingine katika maisha yetu ni muhimu.
are important.
That position where you are,
Hapo mahali ulipo,
that particular locality
hayo maeneo
carries your connection to a greater destiny.
imeshika uunganisho wako katika hatima kuu.
But without perseverance, you will abort the journey of your destiny.
Lakini bila uvumilivu utaavya safari ya hatima yako.
Without perseverance, you will abort your connection to the destiny.
Bila uvumilivu utaavya uunganisho kwako kwa hatima yako.
But because he persevered,
Lakini kwa sababu alivumilia,
even when it seemed like they forgot about him,
hata ikionekana ya kwamba ni kana kwamba walisahau,
it seemed that they had forgotten about him,
ilionekana kana kwamba walisahau,
but he got remembered
lakini alikumbukwa
at the right time.
kwa wakati teule.
And when that right time came,
Na wakati ulio sawa ulipofika,
he got out of the prison.
akatoka pale gerezani.
And the Bible says the king said, "Go and shave him, dress him nicely, so that he may appear before the king."
Biblia inasema nendeni mkamnyoe, mkamvishe nguo nzuri, akaweze kwenda mbele ya mfalme.
He never went back to prison again.
Hakurejea pale gerezani.
And his dream came to pass.
Na ndoto yake ikakamilika.
Why?
Kwa nini?
He persevered.
Alivumilia.
He persevered.
Alivumilia.
He persevered.
Alivumilia.
Some breakthroughs come by perseverance.
Upenyo mwingine inakuja kupitia kuvumilia.
Some of us, mdosi amekuja kazini hajakusalimia, that is an issue. Si salamu ni zake, si amekukuta. Why do you have a problem with that?
Kwa nini unapata shida na hiyo?
Sometimes we have problem with small little things.
Saa zingine tunatatizika na mambo madogo madogo.
And then you pick offense.
Alafu unakwazika.
Naanza kusema, oh, bosi wangu anipendi, anitakii mema, anitakii nini. All those are your own.
Hayo yote ni yako mwenyewe.
Be comfortable in that prison.
Wacha ukakue sawa hapo kwenye gereza.
Serve in that prison.
Toa huduma yako hapo gerezani.
All you need
Yote unayohitaji
is not the greetings from your boss.
si salamu kutoka kwa mwajiri wako,
Not even love from your boss.
hata upendo kutoka kwa mwajiri wako.
Hallelujah. All you need is perseverance to go through the season and the process.
Yote unayohitaji ni uvumilivu ili ukapenye ile msimu ya safari na hali.
And when Joseph persevered,
Na wakati Yusufu alivumilia,
one day he became second to Pharaoh.
siku moja akakuwa wa pili, mkuu wa pili chini ya Farao.
And his dream
Na ndoto yake
now came to pass.
ikawa sasa imekamilika.
The brothers,
Ndugu zake,
the mother, the father, they now bowed.
mama yake, baba yake wakaja kumuinamia.
But between the accomplishment of the dream and the time that he dreamt,
Lakini kati ya kutimizwa kwa ile ndoto na ile wakati aliota hiyo ndoto,
it took years.
ilimgharimu miaka.
Some of you, your fuse is so small. You boil up within one day.
Wengine wenu mnachemuka na siku moja,
Hours.
masaa machache.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, love is long suffering.
Ambie jirani yako upendo vumilia.
Allow love to build perseverance inside of you.
Wacha upendo kakuze uvumilivu ndani mwako.
When love, there are some things.
Wakati upendo.
Sometimes you may watch a people being promoted and promoted, and it's like you are forgotten.
Unatazama watu wakipandishwa ngazi, wanapandishwa ngazi ni kana kwamba umesahaulika.
You may look at people having great things and you think God has forgotten you.
Unapoona watu wakiafikia mambo makuu unaona kana kwamba Mungu alishakusahau.
Build on your perseverance.
Weka msingi kwenye uvumilivu wako.
Your blessing will be greater.
Baraka zako zitakuwa kuu.
I say your miracle will be greater.
Nasema muujiza wako utakuwa mkuu.
Your blessing will be greater than them that went before you.
Baraka zako zitakuwa kuu kushinda wale waliokutangulia.
Hallelujah.
Haleluya.
Go study. When you read the Bible, look at these different people and allow the Bible to speak to you.
Wakati unasoma Biblia, tazama hao watu tofauti na uruhusu Biblia ikakunenee.
If I may ask here, is we are now in June.
Nikiuliza hapa, tuko mwezi wa 6.
Your New Year resolutions, how many you still have?
Ile ndoto zako za mwaka mpya ngapi umebakisha?
Some of you will tell me, Pastor, hizo vitu niliachana nazo kitambo sana. Some of them were not realistic.
Wengine hayakuwa ya kweli.
It's not that they were not realistic. These are things that are there.
Si ya kwamba haikuwa ya kweli, haya ni mambo ambayo yako.
What happened?
Kile kilitendeka,
You lost perseverance.
ulipoteza uvumilivu.
You lost it.
Ulipoteza.
Blessed be the name of the Lord.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Long suffering.
Uvumilivu.
Love suffers long.
Upendo huvumilia.
Love suffers long.
Upendo huvumilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Love suffers long.
Upendo huvumilia.
Is able to give you that ability to persevere.
Inaweza kupea hiyo uwezo wa kuvumilia.
Waiting on your miracle.
Ukingojea muujiza wako.
Waiting on your blessing.
Ukingojea baraka zako.
Waiting on the promises of God.
Ukingojea ahadi za Bwana.
Waiting on the promises of people.
Ukingojea ahadi za watu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
There's some people that will tell you, go wait for me in a particular place.
Kuna watu ambao watakwambia nenda uningojee mahali fulani.
Now, people who don't know how to persevere.
Wale ambao hawajui kuvumilia.
Like I have one friend of mine.
Nina rafiki yangu mmoja.
If he tells you, let's meet at 7 in the morning,
Ikwambia tukutane saa 1 asubuhi,
he will come at 9.
atakuja saa 3.
And when he comes,
Na wakati anapokuja,
he tells you, I have only 5 minutes.
niko tu na dakika 5.
5 minutes.
Dakika 5.
So I have learned to persevere him.
Nimejifundisha kumvumilia.
I have learned to persevere him.
Nimejifundisha kumvumilia.
I don't quarrel him.
Huwa sigombani,
I don't throw tantrums.
huwa silalamiki.
I will wait.
Ninangoja.
And even if he says 2 minutes,
Hata akisema dakika 2,
we will transact all our businesses within 2 minutes and we are done.
tutafanya biashara yetu kwa dakika 2 na tumemaliza.
And remember, you have waited for 2 hours.
Na kumbuka umengoja kwa masaa 2.
Sometimes you will send a text and say, sorry, I forgot, I got held up with so many other things.
Saa zingine hata kutumia ujumbe mfupi akwambia nilisahau, nilishikamana na mambo mengine.
Some of you, you will write a very bad message.
Wengine wetu utamtumia ujumbe ulio mbaya zaidi.
And cut off the relationship.
Na ukakatiza ile mahusiano.
Just look at yourself.
Hebu jitazame.
There are so many relationships that died because you lacked perseverance with the people.
Kuna mahusiano mengi yalikufa maana ulikosa uvumilivu na watu.
Perseverance.
Uvumilivu.
Some of the marriages are straining because one of you, sometimes they just forget.
Ndoa zingine zinang'ang'ana kwa sababu wengine wenu, mmoja wenu anasahau wakati mwingine.
You know, one of the doctors, I was flying from Bangkok. We were coming back to Kenya.
Daktari mmoja alikuwa anatoka kule Bangkok akirejea hapa Kenya.
Thailand, and they had gone there, a group of them. And so some of the pastors where we passed by, said, we have this fellowship of Christians and you are all in the same flight. So let's meet in a place for dinner and then you will fly together.
Mchungaji akasema kuna huu ushirika ya Wakristo na tuko kwenye ndege moja, tukakutane mahali fulani alafu tutaenda pamoja.
And so one of the doctors says this. He's a heart surgeon. He's based in Nakuru. An old man.
Ni daktari mmoja wa moyo ako kule Nakuru, ni mzee kidogo.
And he said, one of the reasons why I got married,
Akasema sababu moja kwa nini nilioa,
I am naturally careless person.
kwa sababu mimi mtu ambaye sijali.
So si mtu asiyejali, ni mtu ambaye ana umakinifu na chochote. Ana umakini na kitu chochote tu. So he said, I had to look for a wife who can really be able to help me.
Lazima ningetafuta mke ambaye atanisaidia sana.
So people, and for you to get married to somebody who is careless, you know what that means.
Wewe kuolewa na mtu asiyekuwa makinifu, unajua inamaanisha nini?
So you will need super perseverance to you to be able to be that man's wife.
Utahitaji uvumilivu wa hali ya juu ili ukawe katika maisha ya mtu huyu.
He has already told you he's careless.
Amekwambia hana umakinifu.
Your work is already well cut out.
Kazi yako isharatibiwa vizuri.
So whatever goes wrong,
Kile ambacho kinaenda makosa,
they tell you, but I told you I'm careless.
najua nilikwambia mimi siko makini.
Remember.
Kumbuka.
So when I was coming in the plane, I really wished I would just meet the wife
Nilipokuwa kwenye ndege nilitamani ningeonana na mke wake.
and just ask her, how does it really mean living with such a kind, with living with the daktari?
Nikamuuliza inakuwa vipi kuishi na huyu daktari.
This is a highly learned person.
Huyu ni mtu wa kisomo cha juu.
And looking at him, he was around 60 years.
Na ukimwangalia alikuwa kama miaka 60.
Hallelujah.
Haleluya.
Yet he's saying, I had to get married to somebody that knows how to take care of a careless man.
Nilikuwa lazima nioe mtu ambaye anajua kutunza mtu mwanaume asiyekuwa makinifu.
So it means the wife had to learn perseverance by all means.
Inamaanisha
It was a skill that was needed.
mke wake lazima angejifundisha uvumilivu, maana ni ujuzi ambao ulihitajika kwenye ndoa ile.
There are some businesses, if you are to succeed in them,
Kuna biashara ingine ikiwa utapata ufanisi kwao, kuna wale wanunuzi fulani, kuna wale wanunuzi.
there are some customers, there are some clients. Unless you persevere, you can never do business with them.
Kama hauna uvumilivu huwezi kufanya biashara na wao.
You can't.
Huwezi.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Perseverance.
Uvumilivu.
There are some organizations.
Kuna vikao fulani,
There are some companies.
kuna kampuni fulani,
For you to work there,
ili ukafanye kazi pale, ili ukafanye kazi pale,
for you to work there, you have to have triple, double, multi ability to persevere.
lazima ukuwe na mara tatu au maradufu ya uvumilivu.
Perseverance.
Uvumilivu.
Because the way things are done there,
Kwa sababu jinsi mambo yanavyotendwa pale,
but yet you will find somebody
lakini utamkuta mtu
who they have learned the art of perseverance.
wanaojifundisha ile ujuzi ya uvumilivu.
And you ask them, how on earth have you managed to work here?
Je, umewezaje kufanya kazi mahali hapa?
They'll tell you, we have been here 15 years,
Wakamwambia tumekuwa hapa miaka 15, miaka 20, wengine 25.
some 20 years, some 25 years. Love suffers long.
Upendo huvumilia.
Let us be deep with our Christianity.
Wacha tukaweke msingi ya ndani na Ukristo wetu.
Stop being shallow.
Wacha kuwa mwa juu juu.
Get everything that it takes to be a strong Christian.
Pokea chochote ambacho unahitaji. Ukawe Mkristo thabiti.
A person that is able to persevere.
Mtu ambaye anaweza kuvumilia.
A person that is able to say, I can wait one more year.
Anaweza sema ninaweza kangoja kwa mwaka mwingine mmoja.
I can wait 2 more years.
Naweza ngojea kwa miaka ingine miwili.
I can wait 3 more years.
Naweza ngojea kwa miaka mingine mitatu.
I can wait for 10 more years.
Naweza ngojea kwa miaka ingine 10.
Perseverance.
Uvumilivu.
Perseverance.
Uvumilivu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Perseverance.
Uvumilivu.
There are people who are good.
Kuna watu walio bora.
There are people who can change.
Kuna watu wanaweza badilika.
There are people who can be transformed.
Kuna watu wanaweza wakabadilishwa.
If only you can persevere and give them time.
Ikiwa unaweza vumilia tu na kuwapa muda.
There are people who can be beneficial to you.
Kuna watu wanaweza kuwa wa faida kwako.
There are people who can really be a good open door for you.
Kuna watu wanaweza kuwa mlango mzuri ulio wazi kwako.
But you need perseverance to persevere them, to wait upon God.
Lakini unahitaji uvumilivu kuwavumilia, kungojea Mungu, na siku moja
And one day, they will turn around
watabadilika
and become a blessing to you.
na wakafanyike baraka kwako.
You need to give them time.
Unahitaji kuwapa muda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Between the dream
Kati ya ile ndoto
and the dream coming true,
na ndoto kutimizwa, hapo katikati
in between here, tell your neighbor there is no instant coffee.
hakuna ile kahawa ya hapo kwa hapo.
For Joseph, there was no instant prophecy.
Kwa Yusufu hakukuwa na unabii wa hapo kwa hapo.
One day we went to Tanzania and one lady came to us as, people have given prophecies and nothing seems to happen.
Siku moja tulienda kule Tanzania na kuna dada alikuja kutuhudumia.
I remember I was with Mzee Mwakesi
Nilikuwa na mzee Mwakesi
and she was bothered.
na akawa anatatizika.
She really wanted to get married.
Alitaka sana kuolewa,
Now alikuwa amepata manabii wengi wakamwambia mpaka watu fulani. Sasa shida aliyokuwa nayo hawalikuwa hawaji. They were not coming.
hawakuwa wanakuja.
So akawa anasema sasa mimi kweli nataka kuolewa, lakini wote nilioambiwa nikapewa unabii hawaji, hakuna yule hata salamu hawasalimii. So we are to take her out of that confusion.
Lazima tungemtoa katika huo mkanganyiko.
And today,
Na sasa hivi
she is married.
ameolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Pastor Oscar knows her.
Mchungaji Oscar anaijua hiyo.
What are we saying?
Tunasema nini?
When perseverance is built and nurtured inside of your life,
Wakati uvumilivu inajengwa na kukuzwa ndani ya maisha yako,
you will be stable in life and in your mind.
utakuwa dhabiti katika maisha na katika akili zako.
You will stop being restless.
Utaanza kukua, utakosa uvumilivu.
The reason why you are restless,
Sababu ambaye hautulii,
anybody is telling you this and the other person is telling you that, the other person is telling you this, you are very unstable.
yoyote anakuambia hili, mwingine anakuambia lile, wewe hujakuwa dhabiti.
You want everybody to give you a prophecy.
Unataka kila mtu akakupee unabii.
You want everybody to tell you something.
Wataka kila mmoja akwambie kitu.
Mchungaji, una hakika hujaongeleshwa kakitu kunihusu? I went to Western for 3 months doing missions.
Nilienda kule magharibi kwa miezi 3 nikifanya huduma.
And it was really a difficult time because everybody wants you, expects you, you pray for them.
Ilikuwa ni wakati mgumu.
Hujaoneshwako kakitu. Nataka uoneko kwa maisha yangu. And blessed be the name of the Lord.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Perseverance.
Uvumilivu.
If only you can persevere.
Ikiwa tu utavumilia.
Lack of perseverance makes us be in a hurry to get anything.
Kukosa uvumilivu inatufanya tunakuwa katika uharaka au wepesi wa kupokea vitu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
You become a concoction of prophecies. Every Tom, Dick, and Harry has prophesied over your life. You are even confused.
Unakuwa mchanganyiko wa unabii, kila mmoja amekutabiria mpaka umechanganyikiwa.
Real prophets,
Wale manabii wa kweli, wale wasio wa kweli, wale wa kuona maswambua mambo, wote
fake ones, diviners, all of them, they have spoken over your life.
wamenena juu ya maisha yako.
And all that which you needed
Na ile yote ulihitaji
is to persevere.
ni kuvumilia.
Some prisons you find yourself,
Gereza zingine unajikuta,
some places you find yourself
maeneo fulani unajikuta
are necessary and key for your destiny.
inahitaji na ni muhimu kwa ajili ya hatima yako.
They are good for your open doors.
Ni mazuri kwa milango yako iliyo wazi.
Love where God has placed you.
Penda ambapo Mungu amekuweka.
Love where God has kept you.
Pendezwa na mahali ambapo Mungu amekuweka.
Wait upon him there.
Mngojee mahali pale.
Walk in perseverance.
Tembea katika uvumilivu.
Persevere and wait upon him.
Vumilia na ukamngoje Bwana kwa uvumilivu.
Diligently. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Anna and Simeon were in the temple praying.
Ana na Simeoni walikuwa katika hekalu wakiomba.
When Jesus was born, presented in the temple, when they held baby Jesus, they gave thanks unto God and they said, God, I thank you, for I have now seen
Wakati Yesu alizaliwa, wakampeleka kwenye hekalu. Walipomshika mtoto Yesu, walipeana shukurani kwa Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu nimemuona wokovu wako.
your salvation. I have now seen your salvation.
Nimeuona wokovu wako.
I have seen your salvation.
Nimeuona wokovu wako.
They waited in prayer, daily praying, from the time he was prophesied about.
Walingojea katika maombi. Waliomba kuanzia wakati kulitolewa unabii kumhusu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was prophesied in Isaiah chapter what? Huh? The prophecy about Jesus came from in Isaiah during the time and the years of prophet Isaiah.
Ile unabii kuhusu Yesu. Ile wakati wa nabii Isaya
Until the New Testament,
mpaka Agano Jipya,
there was a moment of waiting,
kulikuwa na wakati wa kungojea, uvumilivu.
perseverance. There are days, actually the Bible says, there were years that when God was silent.
Biblia inasema kuna miaka ambayo Mungu alikuwa kimya.
Sometimes God can be silent on you.
Wakati mwingine Mungu anaweza bakia kimya juu yako.
Persevere and wait.
Vumilia na ungoje.
Persevere and wait.
Vumilia na ungoje.
Persevere and wait.
Vumilia na ungoje.
A time will come at the appointed time.
Wakati utafika ulioteule.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Elisha said, this time tomorrow.
Elisha alisema wakati huu kesho.
Abraham was told, next year at this time, Sarah will hold a baby.
Abrahamu aliambiwa mwaka ujao wakati kama huu Sarai atakuwa na mtoto.
Not instant.
Haikuwa hapo kwa hapo.
9 months.
Miezi 9.
Isaac took 9 months.
Isaka akachukua miezi 9.
Wengine mngesema sasa Mungu hii ahadi alipoitoa na wale watu watatu, malaika watatu walipotokea, Ibrahimu awachenjie ndama na awatengezee mkate. It was 25 years. Kwa nini angeamrisha tu Isaka mara moja awe tu kwa tumbo la Sarai, na kabla hawajaenda kuchoma Sodoma, Isaka atokelezee tu anafagia kutoka kwa tendi ya nani? No.
La hasha.
Perseverance.
Uvumilivu.
So it is 25 years
Ni miaka 25
and another 9 months
na miezi ingine zaidi 9
of the process.
ya ile safari.
So love is able to nurture the perseverance that we need so that we can access our miracles.
Upendo unaweza kukuza uvumilivu tunaohitaji tukaweze kuwafikia ile miujiza yetu.
There are some people
Kuna watu wengine
they will be touched by your perseverance and they will bless you.
wataguzwa na uvumilivu wako na wakakubariki.
There are some people, when they see your perseverance, when they see you have been calm,
Kuna watu fulani wanapotazama uvumilivu wako, wakatazama utulivu wako,
you have waited upon them,
umekuwa ukiwangojea,
they will surely be touched and do something.
wataguzwa na wakatenda jambo.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Perseverance is key.
Uvumilivu ni ufunguo.
Perseverance is key.
Uvumilivu ni ufunguo.
And what perseverance actually does,
Uvumilivu inafanya nini?
it not only keeps you long in one position,
Haikuweki tu kwa sehemu ama hali moja kwa muda mrefu.
but it sustains you in an atmosphere of joy and happiness.
Inakuhifadhi katika hali ya furaha.
Perseverance sustains you in an atmosphere of joy and happiness.
Uvumilivu inakuhifadhi katika maeneo ya furaha na furaha pia.
That is why Joseph was able to serve diligently.
Ndio sababu Yusufu aliweza akuhudumia kwa furaha, kutumika kwa furaha
To serve diligently without an attitude.
bila kuwa na mtazamo ambao ni mbaya, bila kuchukulia vibaya.
Without an attitude. Wewe mpaka watu yani umenuna mpaka watu wamekujua. Asema huyu anakasirika kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Yani they have profile, waliandika CV yako wakamaliza. Imebaki kukuangalia tu. Perseverance helps you release or be seen in the right atmosphere, in the right emotional stability.
Uvumilivu inakusaidia, uvumilivu inakusaidia kuonekana katika maeneo ama hali nzuri ya kiakili.
That you are full of joy and you are happy and you love what you are doing.
Umejazwa furaha na umefurahia na unapendezwa na unachotenda.
That is what perseverance.
Hiyo ndio tunaita uvumilivu.
Lakini mtu ambaye hana uvumilivu atakwambia mimi niko hapa kushikilia. Niko hapa tu kwa sababu nimekosa mahali pengine pa kwenda. Nimeamua kutesekea hapa. Blessed be the name of the Lord.
Ibarikiwe jina la Bwana.
But a person that is under perseverance,
Mtu ambaye ako chini ya uvumilivu watakuwa na furaha,
they will be happy. They will enjoy the season.
watafurahia ile msimu,
They will enjoy the season.
watafurahia msimu,
Enjoy the place where they are.
watafurahia maeneo walio,
And they will reap the blessing.
na wataweza vuna baraka.
May God help you.
Mungu akakusaidie.
Now, when we continue reading further on, the love begins to say that love is kind, love does not envy, love does not parade itself, it's not puffed up. What we are looking at here is that love begins to transform your character.
Unapoangalia, tunapoendelea kusoma kuhusu upendo, uvumilia, ufadhili, upendo haina wivu, unaona kwamba upendo unakuza ile tabia yako au maadili yako.
The other thing that love does,
Kitu kingine ambacho upendo hufanya,
it restructures your character and your habit, the flow of your habits.
inabadilisha tabia na maadili yako.
It is able to transform who you are
Inaweza badilisha wewe ni nani kuwa mtu bora.
to somebody better. When you look at those qualities mentioned there,
Ukiangalia hiyo vipengee vilivyotajwa pale,
they are the ingredients that nurture good relationships.
ni vipengee ambavyo vinakuza ile mahusiano mema.
Everybody wants to be somebody who is kind.
Kila mtu anataka kuwa mtu ambaye aliye na fadhili.
When we talk about envy, we want people that they are not envious.
Unapoongea kuhusu wivu, tunataka watu wasiokuwa na wivu.
Everybody wants to have a friend
Kila mtu anataka kuwa na rafiki ambaye hana wivu.
who is not envious.
Somebody who is kind.
Mtu aliye na utu wema.
When you say you have a kind friend, you are sure you'll be treated well.
Unaposema uko na rafiki aliye mwema, unahakikisha kwamba atakuwa nawe vyema.
So love transforms our very own character and habits, systems.
Unapata ya kwamba upendo hubadilisha tabia zetu na maadili yetu.
Love has the capacity to restructure your personality.
Upendo una uwezo wa kubadilisha maadili yako.
It's able to take away rudeness and being unkind to make you be a kind person.
Inaweza ikaondoa ukaidi na kutokuwa mwema na kufanya kuwa mwenye utu wema.
And the list goes on and goes on and goes on.
Na orodha inaendelea na kuendelea na kuendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
Just read that the all from verse 1 to verse 8, and you get to understand how love can make you a better person than you are today.
Ukasome tu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 na utagundua jinsi upendo unaweza kufanya mtu bora.
Hallelujah.
Haleluya.
My time is gone.
Wakati wangu umeenda.
We have, I think, we have, at least I will have 2 more sessions and then we're done.
Ninadhani nitakuwa tena na mahubiri mara mbili alafu tutakuwa tumetamatisha.
I will teach on this twice and then we'll be done.
Nitafundisha mara mbili alafu tutakuwa tumemaliza.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Let's stand up on our feet.
Simame kwa miguu yetu.
Stand up on our feet.
Simame kwa miguu yetu.
Hallelujah. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Father, we give you glory.
Baba, tunakupa utukufu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, dear Lord.
Asante Bwana.
I just want you to open your mouth and lift up your hands.
Nataka ukafungue kinywa chako na ukainue mikono yako.
And tell the Lord to help you to persevere.
Mwambie Mungu akusaidie kuvumilia.
Tell the Lord to help you to persevere.
Mwambie Mungu akusaidie kuvumilia.
Tell the Lord to help you build the patience within your life.
Mwambie Bwana akusaidie kujenga uvumilivu ndani ya maisha yako.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
That you'll be able to wait upon the Lord.
Ya kwamba utaweza kungojea Bwana.
That you will be able to live in patience.
Ya kwamba utaweza kuishi katika uvumilivu.
You'll be able to nurture patience within your life.
Utaweza kukuza uvumilivu katika maisha yako.
You'll be able to remain calm within your life.
Utaweza kubaki umetulia katika maisha yako.
Within the period, within the system.
Wakati katika pasari na katika mfumo.
Every blessing that comes by perseverance
Kila baraka inayokuja kwa uvumilivu haitakupita.
shall never pass you by. In the mighty name of the Lord.
Kwa jina la Yesu.
Pray for perseverance to be born within your life, to be nurtured within your heart.
Omba kwa uvumilivu. Ikazaliwe katika maisha yako. Ikakuzwe katika moyo wako.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina kuu la Bwana.
There are things that you need to persevere.
Kuna mambo unahitaji kuvumilia.
Ask the Lord to give you the grace through his love this morning.
Muulize Bwana akakupe neema. Ukawe na upendo
Through his love this morning.
kupitia upendo wake asubuhi ya leo.
That you will be able to persevere.
Ukaweza kuvumilia
That which you need to persevere.
kile ambacho unahitaji kuvumilia, ili ya kwamba muujiza wako ukaweza kuonekana kwa jina kuu la Bwana.
So that your miracle can be able to break forth. In the mighty name of the Lord. God has your blessing.
Bwana ana baraka zako.
There is a miracle, there is a destiny waiting for you.
Kuna muujiza na hatima inakungojea.
What is needed is perseverance.
Kile kinahitaji ni uvumilivu.
What is needed is perseverance.
Unachohitaji ni uvumilivu.
If only you can persevere.
Ikiwa tu utavumilia,
One day you can hold your miracle.
siku moja utashikilia muujiza wako.
One day you can hold your blessing.
Siku moja utashikilia baraka zako.
One day you can walk through the open door.
Siku moja utatembea ukipita milango iliyo wazi.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina kuu la Bwana.
Tell God to help you.
Ambia Bwana akusaidie.
Overcome being restless.
Ukashinda kutotulia.
Overcome delay.
Ukashinda kuchelewa.
Overcome thinking that you are late.
Overcome thinking that you are forgotten.
Ukashinda ukadhani ya kwamba umesahaulika.
God has not forgotten you.
Mungu hajakusahau.
It is for a season.
Ni kwa muda tu.
You just need to persevere.
Unahitaji tu kuvumilia.
You just need to wait upon God.
Unahitaji tu kumngojea Bwana.
You just need to wait upon God.
Unahitaji tu kumngojea Bwana.
And by and by, God will open that door.
Na ikipita hivyo, atafungua mlango.
God will open that opportunity.
Atafungua hiyo fursa.
God will open that chance.
Mungu atafungua hiyo kanisa.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina kuu la Bwana.
If only you can embrace perseverance.
Ikiwa tutakumbatia uvumilivu, utakumbatia tu uvumilivu na uishi maisha ya furaha,
You can embrace perseverance and live a joyful life. Be stable emotionally.
ukawe na udhabiti wa akili.
God, who is a blesser of men, He will come your way.
Mungu aliye mwenye kubariki wanadamu atapita katika njia yako, atakutembelea
He will visit you in His due season, in His appointed time.
katika wakati unaofaa, kwa wakati teule.
God will open that door for you.
Mungu atafungua mlango huo kwa ajili yako.
He will see your perseverance.
Ataona uvumilivu wako.
He will see your perseverance.
Atatazama uvumilivu wako.
He will see your long suffering.
Atatazama kuvumilia kwako.
He will see the way you have waited upon Him.
Atatazama jinsi umemngojea.
And He will release a blessing upon you.
Na ataachilia baraka zake juu yako.
He will release His blessing
Ataachilia baraka zake
and His miracle upon you.
na miujiza yake juu yako.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Help us to persevere.
Tusaidie kuvumilia.
Some conditions are tough, but your grace is sufficient.
Hali zingine ni ngumu, lakini neema yako inatosha.
Some situations are difficult, but your grace is sufficient.
Hali zingine ni ngumu, lakini neema yako inatosha.
Some situations are painful, but your grace is sufficient.
Hali zingine ni za uchungu, lakini neema yako inatosha.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina kuu la Bwana.
Help us, Lord, to go through it
Saidie Bwana tukaweze kuipitia
and see your victory.
na tukapate kuona ushindi wako.
And see your victory.
Tukaone ushindi wako.
And see your victory.
Tukaone ushindi wako.
We give you praise.
Tunakupa sifa.
We give you glory.
Tunakupa utukufu.
I bless your people, God.
Ninabariki watu wako Bwana.
I pray for perseverance to finish its course.
Ninaomba kwa ajili ya uvumilivu wakamalize hiyo safari,
To finish its course.
ya kutamatisha hiyo safari,
And eventually earn their blessing.
mwishowe wakaweza kuwafikia baraka zao, kwa sababu ni wewe ni mwenye kupeana baraka.
For you are a rewarder of them that diligently seek after you
Wale wanaokutafuta kwa moyo wa kweli
and patiently wait upon you.
na kwa uvumilivu wanakungoja.
Father, I bless your people.
Baba, ninabariki watu wako.
I pray for each one of them
Ninaombea kila mmoja wao
that they will have the right perseverance.
watakuwa na uvumilivu unaofaa.
They will have whatever it takes
Watakuwa na kile inachogharimu kuvumilia,
to persevere, to wait upon you, to wait upon your goodness, to wait upon your appearance.
kukungojea, kungojea wema wako, kuongojea kuonekana kwako.
Father, I pray
Baba, ninaomba
that we will all surrender,
ya kwamba tujasalimisha sisi wote,
that we will all surrender
ya kwamba tutasalimisha
to your season.
kwa ajili ya msimu wako.
We will all surrender
Tutajisalimisha
to the season that we are in.
kwa msimu ambao tuko ndani,
And at the right season,
na kwa msimu ulioteule
you will make all things beautiful.
utafanya mambo yote bora na ya kupendeza.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Can we sing that song?
Kaimbe wimbo huo.
In His time,
Katika wakati wake
He will make all things beautiful.
atafanya mambo yote ya kupendeza.
And I want to urge each and every one of you,
Nasihi kila mmoja wenu,
just meditate upon that song
tafakari wimbo huo,
and embrace
ukakumbatie
perseverance, and God will make all things beautiful
uvumilivu, na Mungu atafanya mambo yote ya kupendeza
in your life.
katika maisha yako.
In the
Katika wakati ulio sawa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.